Na mtazamaji, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Benki ya Co-operative ilipata faida ya shilingi bilioni 9.8 katika kipindi cha miezi 9 ya kwanza mwaka huu, kiasi ambacho kilipungua kwa asilimia 10 kutokana na kutolipwa kwa mikopo kufuatia janga la COVID-19. Benki hiyo ilinakili ongezeko la asilimia 90 ya mikopo ambayo haijalipwa, ambayo kiwango chake kiliongezeka kutoka shilingi bilioni 2.1 mwaka uliopita hadi shilingi bilioni 4 mwaka huu. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Benki ya Co-operative imetangaza kupungua kwa asilimia 10 faida yake baada ya kutozwa ushuru hadi shilingi bilioni 9.8, hali ambayo benki hiyo inasema imesababishwa na kutolipwa mikopo kutokana na janga la COVID-19. Afisa mkuu wa kundi la benki hizo Gideon Muriuki kwenye taarifa alisema kwa uzingativu wa changamoto ambazo biashara na familia zinakabiliana nazo kutokana na janga hilo, kundi la benki hizo limeratibu upya muda wa ulipaji mikopo ya kiasi cha shilingi bilioni 46 ili kuwasaidia wateja walioathiriwa na janga la COVID-19. Zaidi ya asilimia 90 ya huduma za benki hiyo sasa zinatolewa kwenye mifumo mbadala ya huduma za benki. Wakati huo huo, wakulima wa miwa wanahimiza serikali kuanzisha mashauri ya kuongeza muda wa mkataba wa kinga katika sekta ya sukari kutoka kwa shirika la soko la pamoja la mataifa ya kusini mwa Afrika COMESA, lakini ipunguze uagizaji sukari hadi kiwango cha juu cha tani 350,000 kila mwaka. Wakiongozwa na muungano wa kitaifa wa wakulima wa miwa, wanasema wakulima huenda wakapata hasara kwenye ushindani usiofaa baada ya mkataba wa sasa wa shirika la COMESA kukamilika katika muda wa miezi 3 iwapo muda huo hautaongezwa.
If the sugar that comes from out now has to come without any restrictions, it means in the end there will be no production, and there will not be safeguards for farmers. The prices of sugar will be depressed and the sugar industry definitely will be killed.
Mwishowe, Wizara ya Viwanda na Biashara inatekeleza mipango kadhaa ambayo itaimarisha uwezo wa utengenezaji bidhaa humu nchini ili kukidhi mahitaji yanayoongezeka humu nchini ya bidhaa kufikia mwaka 2030. Wizara hiyo inawahimiza watengenezaji bidhaa wa humu nchini kuimarisha utengenezaji bidhaa na pia kueneza ile kauli mbiu ya Nunua Kenya, Jenga Kenya ili kuwezesha kununulia bidhaa zaidi zilizotengenezwa humu nchini. Watengenezaji bidhaa hata hivyo wanasema gharama ya juu ya nguvu za umeme huenda ikazuia kuafikiwa kwa ndoto hii.
Our mission as a ministry to ensure that we have done sufficient or enough manufacturing or industrialization to meet our local demand so that we can substitute the imports with locally manufactured items. That is our target.
Support the manufacturing is one main point. In the first place, you have one main challenge is power. When the power bills comes down, definitely we can make profits.
Betty Kiptum, Darubini ya Channel 1.